Ni upande wa kuanzisha kiapo cha uzalendo. Ni jambo jema sana na litatusaidia sisi wabunge kujielekeza katika yale mambo ya kimsingi, na hakika kipindi chote tutakapokuwa wabunge tuweze kuonekana kweli mbunge fulani ni mzalendo. Sasa eneo hili linahitaji mimi kwa mapendekezo yangu tungetengeneza standards fulani ambazo kwazo mtu anaweza akapimiwa nazo kwamba ukifanya mambo kadhaa basi wewe kweli umetimiza kiapo chako cha uzalendo. Lakini ukienda kinyume na mambo fulani yale ambayo yanaweza yakatajwa, basi kipimo kile kitaonyesha kama kweli wewe umekosa uzalendo. Na ningependa twende mbali zaidi pale ambapo mbunge ataonekana amekosa uzalendo, nini kinachofuata? Kwa sababu msingi na hakika kipindi chote tutakapokuwa wabunge tuweze kuonekana kweli mbunge fulani ni mzalendo. Sasa eneo hili linahitaji mimi kwa mapendekezo yangu tungetengeneza standards fulani ambazo kwazo mtu anaweza akapimiwa nazo kwamba ukifanya mambo kadhaa basi wewe kweli umetimiza kiapo chako cha uzalendo. Lakini ukienda kinyume na mambo fulani yale ambayo yanaweza yakatajwa, basi kipimo kile kitaonyesha kama kweli wewe umekosa uzalendo. Na ningependa twende mbali zaidi pale ambapo mbunge ataonekana amekosa uzalendo, nini kinachofuata? Kwa sababu tusiseme tu kwamba kuna kiapo cha uzalendo, na kama mnavyojua Mheshimiwa Spika, kuna watu wengine wanakuambia uzalendo umetushinda, na tunayasikia hayo katika michezo hasa. Sisi tungependa tujiongoze vizuri zaidi wabunge wa bunge la Tanzania, hakika wakati wote, pamoja na utii wa katiba, lakini utii wa kizalendo ni jambo muhimu sana. Niwapongeze wale ambao walifikiria kuliongeza hili katika kanuni zetu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abbas Tarimba, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ole Sendeka, Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kuniona. Nilikuwa na taarifa kidogo fupi kwa mbunge makini Mheshimiwa Abbas Tarimba kwamba tumeongeza kiapo cha pili, kiapo cha uzalendo, na tulikuwa na kiapo cha utii kwa katiba ya nchi. Sasa ni vizuri kanuni zetu ziweke bayana kwamba ni wakati gani mbunge atakuwa amekiuka viapo vyake chochote katika viapo vyote viwili, na adhabu yake iwe nini katika kipindi cha uhai wa bunge. Maana kuwa na viapo tu ni jambo moja, lakini kusimamiwa kwa viapo ni jambo muhimu zaidi. Vinginevyo tutakuwa na viapo vizuri, lakini hakuna ufuatiliaji juu ya viapo hivyo. Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri tu kwamba kwa nampa taarifa rafiki yangu kwamba ni vizuri hivyo na kamati ya haki ipate nafasi ya kushughulika na kuleta mapendekezo kwa bunge.
Mheshimiwa Abbas Tarimba, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea kwa mikono miwili. Nimshukuru sana Mheshimiwa kwa kunipa taarifa ambayo hakika ndio ilikuwa mchango wangu. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni juu ya kupeperusha bendera za wabunge. Kuna wabunge ambao tunatoka katika mikoa ambayo hatuwezi tukapeperusha bendera. Kwa mfano wabunge tunaotoka Dar es Salaam, na naamini hata tukiwepo Dodoma hatupeperushi bendera, na tukienda Zanzibar hatuwezi tukapeperusha bendera. Sasa inatokea wakati kuna misafara ya kitaifa, hata misafara ya kimkoa ambapo tunatakiwa tufike maeneo fulani kwa uharaka, ama saa nyingine tunakuwepo katika ile misafara, lakini magari yetu kwa kuwa hayana utambulisho wowote ule. Kwa mfano mimi najizungumzia sisi ambao tunatoka Dar es Salaam, magari yetu hayana utambulisho wa aina yoyote, hatuwezi tukapeperusha bendera. Tunajikuta katika ile orodha ya watu ambao wamo katika msafara, labda pengine gari lako linawekwa nyuma kiasi kwamba wanaofikia pale mbele, hata ukiitwa mbunge njoo utoe salamu, ndio kwanza unatafuta sehemu ya kupaki. Sasa nilikuwa nafikiria kama kanuni ya kupeperusha bendera inaweza ikaendelea, Je, bunge haliwezi likafikiria kwamba labda tunaweza tukawa na number plates, kwa mfano mtu unachagua gari lako moja ambalo ungelitumia kwenye shughuli zako za kikazi, likawa na number plate ambayo inaashiria kwamba gari hili ni gari la mbunge, ili kuweza kumsaidia pale mahali ambapo anatakiwa afike haraka, ima barabarani kutana na trafiki ukajieleza, bwana, mimi nawahi mahala fulani, ama ukiwepo hata katika misafara, ili na wewe usiweze ukaharibu protocol za misafara, ukawa unawahi na gari yako ikapewa heshima ya kuwepo pale ili uweze kutekeleza wajibu wako wa kibunge. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na mawazo hayo mawili na naunga mkono hii hoja iliyoko mbele yetu na nashauri marekebisho kama haya pia yaweze kuingizwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa.